Mwanangu, ngoja nijisaidie hapa, au sio? Njaa basi. Wafanya vipi wewe? Shit! Yamenizidi mimi.
Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia, Kuna matatizo mengi, shida zinatokea.
Alafu muone siku hizi simuelewi.
Kwa nini brother?
Mamake aliaga lakini namuona kawaida sana.
Da. Je, sijui hata Mona alikuwa roho gani. Wanaomona angekuwa mnyama, angekuwa simba huko.
Inapingwa jamaa.
Haipingwi bigi.
Sana.
Shwari. Ndo kuingia bigi.
Ndo kuingia shwari wana.
Sana bigi. Karibu bana.
Vipi tuta? Nini mbaya?
Kuna demu amenifanyizia mwanangu.
Mapenzi anakusumbua mdogo wangu. Atakuwa alafu wewe ni muhuni.
Sasa mwanangu, unakumbuka nikwambia huu utukutu wako? Hizi fujo zako zinaweza kupelekea mamako kupata matatizo. Ona sasa mwanangu, ushampoteza mamako. Hali ya kuwa ulikuwa ukifahamu kuwa mamako anasumbuliwa na presha. Unafikiri majirani atatuchukuliaje mwanangu? Mwanangu, kama ilifikia hadi ukasababisha kifo cha mamako, sasa sina la kukwambia mwanangu. Siwezi nikakwambia kitu chochote kwa sababu mimi na marehemu mama yako, kama nikukulea katika madini mema, tumejaribu sana ile imeshindikana. Sasa basi, fanya utakavyojisikia, enda utakapojisikia. Hata ukijisikia kuniwekea sumu ili uishi peke yako, wewe fanya. Si ndivyo utakavyo? Wewe fanya.
Lakini mzee,
Lakini nini? Wewe umeshindwa kubadilika, fanya utakavyo.
Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia, Kuna matatizo mengi, shida zinatokea. Majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea. Nazunguka kutwa mzima kutafuta riziki.
Wewe tu unajiita namba 8. Mshamba kweli.
Mimi sisumbuliwi na mapenzi bigi.
Kama si mapenzi ni nini?
Acha nikupange sasa.
Lete mchoro.
Tuta, rumisha bike.
Mwanangu, ngoja nijisaidie hapa. Sio njaa basi. Wewe fanya vipi wewe? Ah, shit.
Sasa Tuta anazidiwa vipi na mwanamke?
Sio hivyo bibi.
Alafu demu yakaaje?
Dem fulani hivi mwanangu hivyo hapo mtaa kata hapo Swahilini hapo mwanangu. Dem fulani hivi anaitwa Mima kama unamjua.
Ah, basi demu cheki. Wana muonaona sana hizo anga hizo. Ni muone hivi kwa pamoja.
Huyo dem ndo alinizidi mwanangu.
Tatizo tuta unalegea tuta.
Sawa wanangu, nita maintain.
Lazima umaintain.
Alafu cheki. Nimeleta vitu kutoka Jamaica wana.
Nini ya vipi? Vitu vya Jamaica.
Wenyewe.
Hodi.
Wewe ni nani? Na mbona unakuja na mtungi hapa nyumbani?
Mimi rafiki yake marehemu mama yako.
Oh, basi sawa. Mbona unaleta maji saa hizi? Yaani siku ilishapita.
Wala sio hivyo. Haya maji sijaleta kwa ajili ya msiba.
Sasa umeleta kwa nia gani?
Kuwasaidia.
Je, mzee anafahamu?
Hapana, babako afahamu, mimi nimejitolea. Akija utamtaarifu. Kwaheri.
Oe. Wewe. Njoo.
Ehe.
Hujaniambia hata jina, na vipi mzee akirudi utamwambia wewe ni nani?
Akirudi mwambie aliyeleta maji ni Umi.
Sawa, na mtungi wako vipi?
Nitarudia baadaye.
Vipi Mima, mbona vurugu vurugu na asubuhi? Kulikoni?
Oya mwana, mimi sina muda wa kupoteza. Sikia, niko na mchongo, kuna mwana nimezengwa ile bike.
Kwa hiyo ndo ulikuwa wasemaje mimi?
Wewe kama uko na mteja twende tukaiuze.
Safi, zuia.
Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia, kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea, nazunguka.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Kado, badilisha nguo uje, niko na mazungumzo na wewe.
Sawa baba. Naam baba.
Mwanangu, acha nikupe pongezi. Kwa sababu shuleni na hapa mtaani kote watu huambiwa wege mfano wako mwanangu.
Kabla uendelee baba, unajua mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa mmenilea katika maadili mema, haina budi kufuatilia mtakavyo akikua.
Mwanangu, ile kupa pongezi si vilivyokitia hapa. Jana nilikukataza kuhudhuria msiba wa shangazi yako. Ila kwenye msiba wa shangazi yako kwa kweli kulikuwa na funzo la vijana ambao hawasikii.
Lakini baba, ukisema kulikuwa na funzo la vijana ambao hawasikii unakosea. Mbona mimi nasikia?
Sijasema usikii mwanangu. Ile ilikuwa funzo kwa sababu yule kijana wake ndiye alisababisha kifo cha mamake. Hivi hili lilikuwa nalijua mwanangu?
Na pia nilisikia fununu kuwa yeye amezidiwa na presha. Baada ya kutoka kule shule, alipofika tu nyumbani akaaga dunia.
Ndio hivyo mwanangu. Yule mtoto ndiye alisababisha kifo cha mamake. Yaani utukutu umemzidia hadi kusababisha mambo mengine.
Baba, nilikuwa nikimwambia lakini hakuwa akinisikia. Na nilikuwa nikiendelea kumwambia, mwishowe ananipiga. Sasa ilifika wakati ikabidi nimwache.
Sasa mwanangu, ninachokwambia kuanzia leo ama sasa hivi, sitaki kusikia umeshikana na yule kijana. Na endapo nikisikia ama nikikuona umeshikana na yule kijana, utajua mimi ni nani.
Sawa baba, nimekuelewa. Sitoshikana naye tena.
Sawa sawa mwanangu.
Sawa baba, mimi nipo ndani.
Vipi boss?
Poa sana.
Vipi dogo, mchongo wani? Niko na mchongo, kuna ile bike pale tumesukuma.
Uzo kama ngapi hivi?
Patie 25 uchukue bike, bado brand.
Ah, 25 ngo. Nikupe kama 15 tu.
Ah, Ongeza ya tano.
Sana sasa hivi.
Hiyo hiyo 20. Uchukue bike.
Ongeza kama tatu basi, kama hivyo 18.
Ah, sawa, fanya hivyo basi.
Unaweza kuchukua pesa?
Ah. 0793526426.
Jina nani?
Hasna.
Mimi bike nimeona iko poa, kwa hivyo nazaenda.
Alafu cheki.
Yeah.
Changu nakuaminia lakini leo umeniangusha sana.
Sikia Bigi, mimi mwenyewe sielewi imekuwaje.
Beki tuliyopigia mchongo juzi hata hatujaipatia bei, alafu kunatokea snitch na kusingua. Nasema tuta nimekukataa mwanangu.
Haina noma mwanangu.